Omba akifungua madirisha kwenda Yerusalemu, ndivyo alivyoomba siku zote. Na aliomba mambo mawili tu, thanksgiving and praise. Na anasema hiyo ndiyo kawaida yake ya Danieli. Sio ile ya kwetu, nikiugua ombi linabadilishwa, nikikutana na threat yoyote linabadilishwa. Hamna. Yaani hao vijana hawahangaiki, Bwana utuokoe. Sikiza ndugu zangu, the issue is not about God's deliverance and rescue. The issue is about obedience and surrender. Hivi mnajua kitu cha pekee ni hivi, watu wengi wanaomba leo Mungu awaokoe. Awaokoe kwenye nini? Kiberiti cha moto. Awaokoe kwenye nini? Kwa sababu ya tumbo lina njaa. Awaokoe kwenye nini? Kwenye hiki. Ngoja niwaambie ndugu zangu, if Calvary is not enough, if Calvary is not enough, you will keep on singing and speaking about deliverance and rescue. Yaani ukiona watu wanaomba waokolewe tu, wanyakuliwe tu, ingilia kati mahakamani, ingilia kati chuoni, Mungu utuokoe kwenye hili. You have not remembered about Calvary. That's the ultimate deliverance. Hivi ni nini unatafuta? Nini natafuta mimi? Kwa nini nakomaa sana na Mungu niokoe, Mungu nikomboe? God's deliverance, God's rescue. Na hiyo ndio tunang'ang'ana nayo sana. These three Hebrew men, they are not after God's deliverance, they are not after God's rescue, they are after obedience and surrender to God. Where we are, where you will be, wherever you go, the issue is not God come and rescue and deliver me. The issue is this is the right time to stand still and to stand firm. Sio issue ya kusema Bwana tuokoe. Ndio unaona watu wengi wanapiga harambee za sala. Mungu ufanye hivi, na kanisa zima wahamasishana. Eti waokolewe tu kwa sababu ya wamesengenywa, wamefanywa hiki na kile, wametafsiriwa vibaya, wanaenda kufungwa. Kwa hiyo wanajiiriza, wanajiiriza, wanajiiriza. Na ndio unaona mahubiri hayo ya wachungaji kadhaa kwenye madhehebu hayo ya wanaohamasisha watu. Siku ya ukombozi wako, the time of deliverance, time of whatever, deliverance of economy, deliverance of whatever, deliverance. Rubbish. That's garbage. Na ndio maana watu hawawezi kukua kwa vituko kama hivyo. Na hiyo ni vitu vya kawaida tu. Hawajakutana na political challenge. Hawajakutana na vitu ambavyo usipofanya wanazima kama kibatari. Lakini ndio tunaona hao. Ndio wanaonekana ndio watu wenye roho wa Mungu hao. Restless. Mpaka upate mtoto ndio uone Mungu anakujali. Ndio na amekukomboa pale. Alafu anasema mbona Hana aliomba? Hana hakuomba kwa ajili apate mtoto amuonyeshe Penina. He had a broad understanding concerning the deliverance of the nation of Israel. Ndio maana aliomba mtoto wa kiume, sio tu mtoto. Na akisema ukinipa nakupatia, kwa sababu alijua hii prescriptions ya kazi ya ukuhani na kazi ya wokovu wa kusimamia neno la Bwana ilikuwa prescribed kwa men. Alafu nasema Mungu kama unifuatia Hana, wewe unataka kwako wa maonyesho, ili wajue na wewe ulienda leba. Na tunatapeliwa namna ile. Mbaraka wa uchumi, bariki mashamba, bariki na kile. Halafu naona kuwa inferior. Eti sala zangu za kupanda upate uchumi. Formula ya wapi? Formula ipi? Kuna mahali unaambiwa kwamba tutakuombea upate hela. Subutu. Ngoja wakutapeli tu. Yeye amesema fanya kazi siku ngapi? Na yeye amesema tabariki kazi ya mikono. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Si ni wale wanaofikiri vijijini hakuna baraka za Bwana. Watu wasiofuata Biblia. Kila siku ni mjini na analala kwenye korido. Wameishia kufuga ndevu, wengine wanafuga kuku wapate mayai. Sina shida kesi na ndevu zetu. Mseme kanielewa vibaya. Kuna watu wanaamini mibaraka ya uchumi iko mjini. Na huyo naye ni Mkristo anayesoma Biblia. Na Mungu anasema baraka iko mjini na iko wapi pia? Iko mashambani.
Kama iko mjini, iko pia mashambani, iko vijijini pia. Kwa hiyo ameeleza tu ni kazi za mikono, ni maarifa ya hiyo kazi unayoifanya. Ufanye kwa bidii, uache maisha ya anasa. Amezungumza acha uvivu. Na ametoa mpaka kwa watu wapagani na watu mbalimbali. Halafu mtu anasema nataka nikuombee ili biashara yako ipanuke. Ulikuwa ni retail sale, sasa itakuwa ni wholesale. Ilikuwa sio namna hii, itakuwa vile. Mazinga ombwe. Mazinga ombwe. Na kwa bahati mbaya it is creeping in this church. We have gospel ministers who are copying. Sasa wamejifanya ndio vidume wa kubariki watu wapate fedha. Unless we repent. Hatuna kitu hicho kwenye Biblia. Na mimi nilizungumza, nitazungumza mambo haya mpaka Yesu anakuja ama ninazima. Huwezi kuwatapeli watu kwamba nitakuombea upate hela. Kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, kwa Yesu Kristo ambaye ni Masihi. Lazima utufundishe Wabudha wanapata kwa Mungu yupi. Lazima utueleweshe Waislamu wao wanapata kwa Yesu yupi. Bring the answer. If Christians got that wealth from Jesus, then those who are not worshiping Jesus Christ, they are not paying homage to him. Where do they get money? Otherwise you are fooling people, deceiving the people, deceiving the church. Sio sala zako. Na wala sitakwambia ukiwa mwaminifu utapata hela, takudanganya. Mpaka leo tuna watu ndani ya kanisa hii wana hela na sio waaminifu wa matoleo. Usijidanganye. Na unajikunja kutoa ili upate utajiri. Unapoteza muda. Am I confusing you? Utasema pastor mnatuchanganya. Lazima tukuchanganye mpaka uchanganyike. Sababu haipo hiyo formula. Mungu anajua. Ndiye aliyesema maneno haya. Akamwambia Yesu akatamka mwenyewe, iweni kama Baba yenu wa mbinguni, waangazia jua wema na waovu, wanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Hiyo ni Mathayo 5:45. Kama Mungu analeta jua kwa waovu, analeta mvua kwa waovu na waombi na wanamtukana, na unajua without photosynthesis there is no food. If there is no water there is no osmosis. Kama hakuna maji, virutubisho havikwei kwenye mmea. Na unaona hali ya hewa ilivyo kwa sasa hivi Tanzania, watu wamelima kwa sababu hakuna mvua, mimea inanyauka. Lakini hata kama kutakuwepo na mvua na hakuna jua, hakuna chochote. Kwa hiyo Yesu aliposema Baba yenu wa mbinguni analeta jua kwa waovu na wema, analeta mvua kwa wenye haki na wasio na haki, which means ndiye anayetake the life of everyone, knowing him or not knowing him. Halafu leo tunaifanya nyumba ya sala kuwa siku ya kujaza mifuko na hela, mikate kwenye makabati. What? Wewe usisome halafu upate A. Tuje tukuombee eti Mungu mniombee, mimi najitoa kwa kazi ya Bwana, naendaga nyumba kwa nyumba. Utazungusha. Hakuna. Wala usije akasema mimi ni kiongozi wa TUCASA, muda mwingi nafanya hivi, kwa hiyo Bwana ndio wale wanaoomba Bwana, naenda kwa kazi yako. Sasa simama kwa kazi yangu. Mna exchange na Mungu. Eti nimejitoa, sasa baki na kazi yangu. Tapia muro tu. Na hayo kwa sababu ya manifituko kama hivyo, watu wamehubiriwa wakaamini ukiwa mwaminifu wa zaka na sadaka lazima utapata A, utapata kazi, utapata cheo, utapanda, uchumi utaenda vizuri, na unajikunja miaka hadi miaka na haupandi ng'o, na hakuna chochote. Utaolewa, na wanaoolewa ni wale walioshusha injini. Zilikuwaga Land Cruiser, siku hizo wana Suzuki, bodi tu ndio imebaki. Sasa ikiwa wote hao na wanaolewa na wao wajua kwamba sio waaminifu, lakini ndio wanaolewa, wanazaa, wanavaa shera. Halafu unamwambia ukiwa mwaminifu lazima utaolewa. Aya ipi? Ya kwenye Biblia ipi? Yeye amesema wewe mwaminifu mpaka uolewe. Uwe mwaminifu hata. Kwa Hiyo kama ni swala la kuolewa 2030 ikifika unatumia ile kauli ya Mheshimiwa Jakaya, akili za kuambiwa. Kwa hiyo hawa vijana walisimama. Muda ambao hatujafikia hizo challenge ni muda wa kureview. Tumesimama juu yake. Are we willing to surrender ourselves to the point of death? Are we willing to serve him no matter the cost? This is a call to stand firm.